Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 11, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari kubwa inayosema itakavyokuwa fidia ya Katesh, kaya 107 kujengewa nyumba, wapangaji nao kupewa mgao, sensa 2022 kutumika, mabilioni yatolewa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili ikionyesha Rais Samia akiwa ameshika hundi yenye thamani kadhaa ya pesa kwa ajili ya fidia ya Katesh. Lakini Mpango asema hajakamilisha kazi iliyomleta duniani, awaonya waliomzushia mabaya. Mpango hajakamilisha kazi iliyomleta duniani. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Na mijadala wasomi ya rejea UDSM, Shivji Chadema watoa hadhari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Endelea kwa kina kwenye gazeti hili la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Zanzibar walia bei ya mafuta taa kutoshuka. Wa Zanzibar walia bei ya mafuta ya taa kutoshuka. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Nipashe. Lakini mabasi yashikiliwa kwa kutoza nauli kubwa kutotoa risiti kielektroniki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na kwenye michezo, gazeti ya Nipashe linaandika Gamondi achora ramani Yanga ya pointi 6 kafu. Wachezaji wafunguka huku wakianika maandalizi makubwa wakihakikisha ushindi kwa Mkapa. Lakini Benchikha haishi mpaka iishe. Huyo ni Benchikha asema haishi mpaka iishe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Majaliwa wataka wa Tanzania wasikubali kutoa rushwa mahala popote. Na TBA yaanza operesheni ya kuwaondoa wadaiwa sugu. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Hapa kuna habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari inasema mwamba huyu hapa. Mwamba huyu hapa, huyo ni Philip Isdor Mpango aonekana hadharani. Ni makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango awafumba mdomo wanaharakati na wanasiasa uchwara mitandaoni, awaonya wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii. Hiyo ni habari ukurasa tatu. Mwamba huyu hapa. Huyo ni Philip Isdor Mpango aonekana hadharani. Lakini taasisi ya serikali zachangia shilingi bilioni 2 maafa ya Hanang. Taasisi ya serikali zachangia bilioni 2 maafa ya Hanang. Msajili wa hazina amkabidhi Rais Samia hundi ya mabilioni ya fedha. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwanahabari. Na kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari naandika Mamelodi na Piramidi hakuna mbabe. Mamelodi na Piramidi hakuna mbabe. Simba wajipa matumaini kutinga robo finali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na lenye linaanza na habari inayosema Dr. Samia ni muumini namba 1 wa maridhiano nchini. Huyo ni Dr. Biteko. Asema Dr. Samia ni muumini wa namba 1 wa maridhiano nchini. Lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mtanzania kataa rushwa. Huyo ni Kassim Majaliwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, anasema kataa rushwa. Rais Samia apokea hundi ya zaidi ya bilioni 2 kusaidia waathirika Katesh. Lakini Dr. Mpango arejea, ataka mitandao ya kijamii isitumike kuumiza watu. Huyu ni makamu wa rais Dr. Mpango baada ya kupotea kwa muda na wasiopenda kuanza kumzushia mabaya, sasa rejea kwa kishindo. Lakini Lissu, tukipambana tutapata tume huru ya uchaguzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Na kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Yetu linaandika kocha Simba na kauli ya faraja kwa mashabiki. Lakini kimataifa, Araujo kwenye rada za Bayern. Araujo kwenye rada za Bayern. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge asubuhi ya leo linaanza na habari ukurasa wa pili inayosema Dr. Mpango aibuka na kuonya matumizi mabaya ya mitandao. Lakini maafa ya Hanang, Rais Samia atoa mkono wa pole ya shilingi milioni 1 kwa kila mwili. Ni maafa ya Hanang, Rais Samia atoa milioni 1 kwa kila mwili. Idadi ya waliofariki yafikia 87 na yote imeshatambuliwa.
Taasisi za serikali zachangia shilingi bilioni 2 na kumkabidhi Rais Samia. Agiza ofisi ya waziri mkuu ikamilishe thamini ya waathirika ili kurejeshwa kwenye makazi rasmi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Kassim Majaliwa azindua mkakati wa taifa dhidi ya rushwa awamu ya 4. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za nyuma za michezo na burudani kuna habari inayosema Mamelodi yatoa sare na Pyramid. Mamelodi yatoa sare na Pyramid. Bao la dakika ya mwisho lapelekea kilio Simba. Bao la dakika ya mwisho lapelekea kilio Simba. Lakini Pacome awatoa wasiwasi mashabiki Yanga. Pacome awatoa wasiwasi mashabiki Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Dira na lenyewe linaandika mpango aleta shangwe kanisani ni baada ya kuibuka kufuatia kutoonekana kwa karibu mwezi mzima. Rais awakebehi waliomzushia mitandaoni. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na Rais Samia ni muumini namba 1 wa maridhiano nchini. Huyo ni Biteko asema. OSHA wapunguza ada ya huduma za kutoa tozo asilimia tozo 15. Waziri uchukuzi Japan aja na watu 40. Bilioni 2 zapokelewa kwa waathirika wa Hanang. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Na kwenye michezo gazeti la Dira linaandika Simba wasema bado wana nafasi ya kufuzu robo fainali. Na gazeti la Tanzania Leo kwa asubuhi ya leo na yenyewe kwenye habari zilizopewa kipaumbele linaanza na habari inayosema Dr. Mpango atoa neno zito, asema haya. Diaspora kuwekewa hadhi maalum na Samia. Lakini Gekul afunguliwa kesi ya jinai. Huyo ni Gekul afunguliwa kesi ya jinai. Rais Dr. Samia ataja vipaumbele dira mpya. Rais Dr. Samia ataja vipaumbele dira mpya. Azungumzia uchumi na maadili ya taifa. Huyo ni Rais Samia Suluhu ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye michezo gazeti la Tanzania Leo linaandika subiri mtaona, Benchikha aipania Wydad Desemba 19, Kanuti kuiokoa mechi hiyo. Lakini Baka amvulia kofia striker Medeama. Baka amvulia kofia striker Medeama. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Na kwenye gazeti la Majira asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inaandika kijiji cha Mbezi Beach da kwa sambaratishwa. Kijiji cha Mbezi Beach Dar es Salaam cha sambaratishwa ni baada ya miaka 30 ya utumiaji dawa za kulevya, gongo na ngono ya nipe nikupe, mtaalam wa kusokota bangi angua kilio. Iko ni kijiji cha Mbezi Beach da cha sambaratishwa. Na Mwigulu ataka wahitimu chuo cha mipango kuchangamkia fursa. Rais Samia apokea bilioni 2 za Hanang. LATRA ya baini rafu nauli mpya za mabasi. Dr. Mpango afunguka asema tutakieni heri. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Na kwenye michezo gazeti la Majira linaandika Benchikha Wydad tukutane kwa Mkapa. Huyo ni kocha mkuu wa Simba asema Wydad tukutane kwa Mkapa. Yanga kuongeza watu wa kazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Majira ndio tunafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.